Kwa sababu ile ngombe saba dans 5 ans kama unaichunga vizuri itafika ni 40 têtes, na 40 têtes unatosha ile 8 têtes unarudisha kule ku territoire hivi. Territoire na ye ni kusema boni ku gouvernement, na territoire na ye anapatia tena watu wengine. Ni ile ilikuwa esprit ya kusema kama njo banze kutengeneza ako ile neno ya ba petit éleveur. Sasa ile départ yabo ya ngombe 6 au total ilikuwa boni kidogo. Kama ye gouvernement parmi na mapiste ya solution anauza ngombe mingi ya kuenea hivi, anapatia kwa watu wana procéder ku métayage ile, kwa siku ijayo inawezekana ile solution inafanyika. Lakini hii dossier ya petit éleveur tulifanyaka ni ma 3 millions ile de dollars, mais maintenant kwa wakati huu vile mabei sasa inapanda, mama bei inapanda inakuwa mingi, sababu kwa eligima tu kama anataka kurudisha ile élevage yake, yeye anapasha kufanya importation ya marace améliorée ni kwa Afrique du Sud, bon, nafasi ingine c'est à l'étranger. En bref, na une tête tu, une génisse wa un an et demi, bon, na 2 ans eko na bei ya 1500 $, njo importation ya ile. Ile ni kwa ngambo ya société, yo ni société kubwa. Sasa kwa petit éleveur bonao ile bei tuliweka ya 3 millions jinsi tulifanya ile hesabu bo, lakini kwa sasa iliweza kudoubler sababu bei sasa inapanda, et c'est pourquoi hii dossier ya ba petit éleveur ilikuwa ya 3 millions au total, na ile 3 millions sasa inapaswa kuwa double, inafika au moins c'est 7 millions 700. Ni kusema hapa sasa kama ule leta anatengeneza ile neno inafaa kuleta ile 7 millions 787 840, ni ile njo itawapermettre kwa kuuza tena mama ngombe ingine na makondoo na bona mambuzi kwa kwanza tena ule ufugo wao. Mais maintenant hii dossier ni dossier moja iko ya lazima sana, sababu ile nayo c'est une explosion la sociale. Ni kusema wale wantu weko 800 petits éleveurs, bale ba éleveurs 800, ni kusema ni maferme 800. Une fois que banakuwa indemnisé nabo banauza ile mama ngombe yao bona yote, kwanza batacréer makazi, sababu batakuwa bona lazima na wafanya kazi watacréer ni makazi bona vile vile uchumi yabo, économie yabo itapanda, batakuwa bona moyen ile ya kusema kama à partir ya maélevage yao wanaweza kuishi na wanaweza bode vile vile ni kuangalia ni masomo ya watoto na vitu ni mbalimbali na afya yao. Et c'est pourquoi ni dossier moja iko très important, na tuisema kama kumbe kwa hapa sasa hivi tuko na waélus wetu wale tulichagua, tulisema sisi comité yetu iko limité dans les pouvoirs, et c'est comme ça que tulifikiri na kusema kama hii dossier tulipeleka kwanza mamacopies kwa élus wetu, na hapa sasa wa élus wetu wale tulichagua, ndio maana tunakamata tena hii dossier tuna relance tena hivi tunaiweka kumikono yao, lakini inapatikana fasi yote, inapatikana fasi yote ku gouvernement na popote iko. Sasa tunawatolea kumikono yao vile wao weko na pouvoir du peuple na weko na pouvoir public, na wao ndio wasimamizi wa population, ni wa porte parole wa population. Hivi ile dossier tunaiweka tena kwa mikono yao, ile ya kusema kama hii dossier sasa bafuatilie, iko déjà introduit ile fasi yote iko déjà introduit, lakini wao ile pouvoir public beko nayo, wanaweza kuona ya kusema jinsi wanaweza kufuatilia hii dossier, na hasa wale wote wa élus wa Moba y compris la sénatrice, kama wanajiweka pamoja katika caucus moja, ni kwepesi ya kusema revendication hii, ile suivi ya hii dossier itapata mafanikio. Kwani hivi tuliwaandikia na kukamata hii dossier na composition yote ya dossier na mabarua mbalimbali, bona jinsi ile dossier ilikuwa introduit fasi yote, ile mamadocuments yote masoubassement tulifanya na tunawapatia na tunapeleka ile mamacopies ku territoire.
Na copie ingine kwa chef coutumier ili ya kusema kama kila mtu munamna yake ni jinsi anajiweza apate kusoutenir hii dossier ipate mafanikio.
Wakati huo administrator wa kampuni hilo la Elshima Paper, Kambobe Kilanga Ildefonso, amewataka wanabiashara kwenye kampuni la muungano wa wanabiashara nchini Kongo kuunga mkono. Kwa amesema hiyo itakuwa mafanikio makubwa kurejesha na kuimarisha uchumi kwa wanabiashara.
Ile FEC ni kusema ni Fédération des entreprises du Congo, ni kusema bale ba opérateur économique bote, bale bote be kufanya ile kazi ya économie, ni ba commerçant, ni bafanya biashara, wale wote ndio wa opérateur économique. Na ile économie na kwa territoire hii yetu, bale ndio banakamata ile économie ku mikono. Hata kwa l'État boni wale njo wa répondant wa économie ya l'État, ni sababu ni ile économie yao ni mule ule l'État naye eko anapata ile kidogo kidogo kwa kuweza kuconstituer ile trésor de public yake. Et c'est pourquoi ule l'État eko na devoir yake ya kuwaprotéger wale watu, eko na devoir yake ya kuwa encadrer. Kwanza kia kwanza ni usalama, ile ya kuleta usalama ndani ya territoire, ndani ya nchi, hivi wale wa opérateur économique wapate kufanya ile kazi yao katika usalama. Na mnajua ile kazi yao ya opérateur économique, wale wote kuna wamoja ni wa producteur kama vile ni walimaji na wote wao ni wa producteur. Bo, tena kuna wa commerçant ni wale wanauza ile vitu na wanaleta ni karibu ya population, na population njo ba consommateur. Unaona, donc ile chaîne kuko ba producteur na kuko bale ba kuweza kuleta ile vitu ku population. Et c'est pourquoi même pale tuliitwa kule ku territoire kwa maneno ya barabara kwa kuangalia, japo ile kazi ni kazi ya l'État, ila tuliweza kusikia juu tunajua kama d'un côté kuna wa producteur bale walimaji na de l'autre côté kuna wa opérateur économique wa kwenda kununua ile vitu na kuleta ku population, ile population njo ba consommateur. Sasa na courroie de transmission ni barabara, inafaa ile barabara inakuwako, et c'est comme ça que ile vitu itatembea. Kama ile barabara hakuna, ni kusema ile courroie de transmission iko coupée, et c'est comme ça les producteurs batabakia nina vitu yao na bale baba commerçant hawatapata ile kazi ya kuweza kununua ile vitu na kuisha kwa population, na population nayo itakosa ile chakula. Et c'est comme ça que tuliona kama ilikuwa très important ile ya kusema kama tu intervenir un peu kule kuma point chaud juu ya kupermettre ile courroie de transmission icontinue fonctionner. Na ile kazi ile FEC ni organe moya iko très important, sababu kazi ya FEC ni kuencadrer bale ba opérateur économique bote. Kama ile FEC iko bien organisée, ni ile kazi yake kwanza ni kusensibiliser ba opérateur économique kati yao watumike katika ukimya na usalama, na kusensibiliser l'État hivi apate kuangalia vizuri bale ba opérateur économique na ile mama relation kati ya ba opérateur économique bona l'État. Boni kazi yake FEC ya kuwasensibiliser na kuona ile jinsi ya kuweza kutumika kusikue misukosuko kwanza kati ya opérateur économique kati yabo na kati ya opérateur économique na population, sababu wanatumika ni kwa ajili ya population na population njo ba client wao, na kati ya ba opérateur économique na l'État ni kusikiliza, kuwasikilizisha na kujua namna gani, mfano kuna magumu sa vile boni mataxes, kama ni vitu vyenye avisikiliki, ni ule FEC atafanya ile kazi kwanza ya kuvisikia kama vina maana gani na kama ni vya lazima, alafu na kusikilizisha wa opérateur économique na ile mama taxe na vitu vingine, ile mama devoir yao bo vis-à-vis bona l'État na kumusikilizisha ule l'État ni kufuatana na uwezo wa opérateur économique na kuangalia jinsi ya kuleta amendement un peu mais local na adaptation ile ya vitu kama vile mama taxe ku milieu, sababu ile vitu iko natoka ni ma arrêté inatoka kule ni kungazi ya juu, ni wa ministre, ule ministre iko ku Kinshasa kule, ministre National na eko na vision ya tous les pays, njo ile eko nayo. Mais maintenant kuko na maparamètres ingine locaux, ile ya kusema kunaweza kuwa un compromis entre baba opérateur économique na l'État mwenye kuwa hapa localement, juu ya kusema kama ipate ile kazi ipate kuendelea vizuri, na ile kazi ndio kazi ya FEC. Ndio maana ile FEC nayo ni organe moya iko très important na iko kwa nchi mzima. Ile FEC hata mama dossier kama vile hii ni FEC ndio anapashwa anahusika nayo. Na ile jima pale tulianza hii maneno ya maindemnisation, kwanza tulianzia ni ku FEC national, ni kule ndio tulianzia kwa kusema kama ule FEC njo ni mjumbe wa opérateur économique, yeye njo anafanya ile intervention auprès bobo de l'État, ainsi de suite. Ndio maana ile FEC nayo ndiona parmi uchumi wa nchi na uchumi wa territoire, ile FEC nayo iko très important. Kama iko bien organisé, ni kitu kimoja kia kusaidia kwa ajili ya uchumi wa territoire.
Ni kwa maneno haya administrator wa kampuni hilo la mifugo Elshima Pepa, Daktari Kambobe Kilanga Ildefonso, na mimi natimisha habari hiyo iliyojikita zaidi ya uchumi wa kampuni hilo la mifugo baada ya vita vya RCD na serikali mnamo mwaka wa 1997. Nikiwashukuru na kuwageni watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo. Namshukuru pia Bulamba Odo, mkurugenzi wa runinga, kwa kunipa nafasi hiyo, na Ibwala Ikoni Shambwe kwa mafanikio ya habari hiyo. Naitwa Isidoro Kashule, niliwaletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.